Naam, karibu msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Matumaini yangu makubwa kuwa uko mzima wa afya na kukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari ambazo zinajiri sehemu mbalimbali ya jimbo la Kivu Kusini na nchi nzima ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika habari zetu tuanzie kule Kinshasa, ni kwamba baada ya timu za wataalamu wa Umoja wa Mataifa kuchapisha ripoti ya kwamba kinara wa chama cha Ensemble pour la République Moise Katumbi Chapwe ana ushirikiano na AFC M23, hatimaye chama hicho kimekanusha katukatu na kutupilia mbali madai hayo. Mengi zaidi naye mwenzetu Safari Limasidilwe.
Naam. Viongozi wa chama cha Ensemble pour la République wametupilia mbali uwepo wa madai ya uhusiano wa kinara wao Moise Katumbi Chapwe na AFC M23 kama ilivyotolewa katika ripoti ya kikundi cha wataalamu wa Umoja wa Mataifa iliyochapishwa mapema Julai. Wawakilishi wa chama cha Katumbi walipokelewa Jumanne Agosti 19 na naibu waziri mkuu anayesimamia mambo ya ndani na usalama Jacquemain Shabani, ambaye alitaka kuwa na ufafanuzi kuhusu madai ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa. Baada ya kikao naye waziri Jacquemain Shabani, wajumbe wa Ensemble pour la République walisema kwamba chama chao kinatetea amani pamoja na viongozi wake, na walidai haki ya kujibu kuhusiana na uhusiano huo ambao wanasema kwamba hawakujua. Chochote kiwe ni zana tu, tunasema tupeni muda wa kuweza kuchunguza vitu vyote, kwa sababu inaweza kuwa kweli kwamba ripoti imezagaa tayari, lakini mtu anayehusika ana haki ya kujibu na ni kwa mshtakiwa kutoa mwangaza kwa yale yanayotuhusu. Sisi ni chama cha amani na mwenyekiti Moise Katumbi ni mtu wa amani, na hiyo inajulikana kwa nchi nzima, alisema mwanachama mtendaji wa Ensemble pour la République. Kulingana na ripoti ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa iliyokaguliwa na gazeti la Actualite.cd, Joseph Kabila, Moise Katumbi na John Numbi wametajwa kati ya watu ambao walikuwa na mawasiliano na uasi wa AFC M23. Hati hiyo iliyotolewa kwa umma mnamo Julai 3, 2025 inathibitisha kufanyika kwa mikutano ya siri kati ya waliotajwa na Corneille Nangaa huko Kigali na Kampala. Ikiwa nguli hao wa kisiasa na wa kijeshi ambao ni Joseph Kabila, Moise Katumbi na John Numbi hawakujiunga rasmi na AFC M23, walikuwa kwenye mawasiliano ya kawaida na Nangaa, Kigali na Kampala, ilisema hiyo ripoti ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa, ambako pia kuna makamanda wakuu ambao hawakutajwa katika ripoti hiyo. Tukumbushe kuwa mwaliko huu uliotekelezwa kwa gavana wa zamani wa Grand Katanga unakuja baada ya mkutano uliofanyika tarehe 12 hadi 14 mwezi huu huko Bruxelles, ambako mkutano ulikuwa wa miaka 10 ya mapambano yake katika safu ya upinzani na uandahaji wa uchaguzi wa mwaka 2028. Chama hicho kinatoa wito wa umoja kwa vikosi vya kidemokrasia, harakati za raia, mashirika ya kiraia, haswa ili kushinda jaribio lolote la kutaka kuongoza nchi kinyume cha sheria.
Tujielekeze kule katika jiji la Uvira, tukiwa tu katika jimbo la Kivu Kusini, ni kwamba pendekezo ya nchi ya Qatar yenye kupatanisha mzozo wa kivita uliopo kati ya serikali ya Kinshasa dhidi ya waasi wa AFC M23 kuhusu kuchanga serikali na mambo mengine linazusha utata mkubwa miongoni mwa Wakongomani. Kwake notable wa ukanda wa jimbo la Kivu Kusini pa Uvira, Andre Biadunia ametoa mwangaza juu ya pendekezo hilo la nchi ya Qatar na namna gani lina faida zaidi kwa waasi wa AFC M23. Andre Biadunia Mashaka naeleza yafuatayo.
Ni shida, ni shida. Unajua kuna mambo mengine yanakuwa ya kushangaza kwa sababu mediation ya Qatar ilipropose ile tunaita projet ya accord yenye gouvernement congolais itasinye na bale ba M23, na ile accord yote iko kubwa sana, mais tumeretenir point tatu za kabambi ambazo zimepika kabisa kwenye mshipa ya kichwa. Na pointi ya kwanza inasema kwamba kutakuwa créé ile wanaita force spéciale yenye itakuwa intérimaire, yani yenye itabakia mpaka siku mazungumzo zinaisha, na ile force itakuwa créée ya 50% na M23, ya 50% na basoda ya FARDC benye batabakia biko na contrôler upande ambao M23 inashikilia, yaani Nord Kivu na Sud Kivu. Na ile force itakuwa composée na basoda effectivement ya FARDC, na batafanya selection basoda M23 benye batatumika na FARDC kwa kusécuriser ile maeneo. Mais au même moment il faut le dire que habataambia bale ba M23 batoke barudie kwa balitokaka, mais wote batatumika kwa umoja. Vous comprenez, inakuwa kama force d'interposition alors que haiko njo connotation yake ile, mais accord inaipatia jina ya force intérimaire Yenye itabakia iko na sécuriser ile maeneo kwenye M23 inakuwa. Na ya pili ni ile wanaita désignation, yani président atanommer deux personnes benye batakuwa désigné, benye batakuwa bamechaguliwa, yani majina mbili ya bagouverneur benye batatoka upande wa M23, kama ni ba nani mimi sijue, kisha wanaipatia ile majina président wa république ana nommé, anafanya document yenye ina reconnaître bale ba monsieur wawili wala badame wawili kukuwa ba gouverneur, umoja wa Nord Kivu na mwingine wa Sud Kivu.
Hata hivyo, upande mwingine, Andre Bya Dunia Mashaka ameongeza kuwa vinyume huenda kuwa vingi kwa upande wa viongozi wa jimbo la Kivu Kusini na hata nchi nzima ya DRC. Tumsikilize mara tena.
Na hapo déjà kutakuwa kulisha kuwa upande wa kwenye gouvernement iko sawa gisi tuko huku na upande wa Bukavu kwenye M23 inashikilia, itabidi baanze kufanya maéchange. Ça veut dire que gouverneur mwetuko naye hapa Purusi, bwana Jean-Jacques Elakano, batakuwa déjà bametomber, parce que majina zenye zitatoka kwa M23 hazitapana Elakano, hazitapana Purusi, hazitapana vya dunia, zitapana ni majina ya watu yabo kule wenyewe wako mu M23, na bale batu watatumika mpaka 2027. Bale ba gouverneur bawili watafanya kazi mpaka 2027. Na ya tatu ni kuorganiser dialogue national maintenant, ile mazungumzo ya kitaifa yafaa ifanyike mu 2026. Muna comprendre que tungana wakati ya kusumbuka, tungana wakati ya kuteseka. Haiko leo ndio tutatoka mwa hivi, hatujui 2026 ba kupréciser mwezi, inaweza kuwa janvier tu, kama inaweza kuwa août, sawa leo, yani mwaka mzima tena, pour dire que hatuyapona lenye tuko tunapita emo. Watu wanapaswa kuwa très prudent, tunapaswa kuwa makini sana kujua tuko tunaenda wapi na tunarudia wapi, kwa sababu mzungu plan yake kabisa haiyatimilika, na serikali ya Kongo imekuwa na bumbuwazi, imekuwa na distraction, haijui ianzie wapi tena ishie wapi. Maécart ya réflexion entre wenye liko Kinshasa na si wenye tuko huku. Si habaoni kama tuko tunasumbuka, bo wanaona tu ni mayai na kugabula pouvoir, alors que peuple iko nasumbuka, peuple iko nateseka, hatujui tuanzie wapi na tuishie wapi. Ile njo trois grandes lignes yenye iko mwa ile projet ya accord ambayo Qatar ilipropose ku gouvernement congolais, parce que balifanya deux copies ya brillant, copie moja bakaitumia gouvernement congolais na ingine copie bakaitumia M23, na bakabambia maintenant bapime kudiscuter, baone bafanye maamendement kisha barudishe kule.
Tusalie tu katika mji wa Uvira, ni kwamba mtu mmoja kufariki dunia huku wengine kujeruhiwa vikali kwa risasi, pia vitu vingi hasa bidhaa kupotea. Hayo ndiyo matokeo ya shambulizi la kuvizia lililoendeshwa nao watu wenye kumiliki silaha ambao mpaka sasa bado kujulikana ndani ya soko ndogo la kata ya Rugenge mjini Uvira siku ya pili ya wiki tunayo. Kwa mujibu wa vuguvugu Machozi ya Raia tawi ya mji wa Uvira kupitia mratibu wake Emmanuel Abedi ameanza kuanza kukemea kwa hali ya juu zaidi kitendo hicho, huku akitoa picha halisi ya hali ya mkasa ulivyokuwa.
Uvira saa hii watu wanaendelea kuchanganyikiwa na kuwa na hali ya hofu na hoga sana kulingana na maafa ambayo yanaendelea kufanyika katika mji ndani ya manispaa ya Kavimvira, ndani ya kata la Rugenge, si mbali sana na Venia Paroisse. Ni kwamba watu kushika silaha wasiojulikana wamepiga masasi katika Petit Marché ilikuwa katika kata hilo na kusababisha watu wawili kuumia vikali sana na umoja kati yao na kupoteza maisha après avoir kumpeleka kwenye hospitali. Na ndani mkuu ndani kijana ambaye anaitwa Utajiri Ushirika Paji anayekabiliwa na miaka 24 na Moise Chance ambaye anakuwa na miaka 13 naye akiwa tabani, ila huyu kijana miaka 24 ndiye amepoteza maisha. Ila tunaalika wakuu viongozi waingilie kati swala hili ambalo linaleta mashaka, inaleta ubaridi, inaleta hali ya hofu sana kuona namna gani jinsi watu wanaendelea kuliwa mchana kutwa na hasa sana zaidi muda wa saa 1 za usiku. Ni kwamba tunahitaji Tunahitaji doria ziwe zinafanyika mapema kwa kudemarteler rezo zote ambazo zinaweza kuwa zikifanyika zikuwa safu, ila pia tutalika raia huko waendelee kushikamana na vyombo vya usalama kwa kuwasaidia kuripoti duru zote zenye kuwa kama vile za shaka, ila kwamba tunaendelea kukua na ile utatizo sana kulingana na hizo hali ambazo zinaendelea kuripotiwa mara kwa mara. Ni kwamba katika hiyo kata hivi tunakuwa na kisa ya watu kama zaidi ya watu 4 ambao waendelea kupoteza maisha katika hiyo hali moja vile. Ni kwamba wakuu viongozi wa serikali watumike kazi ili kwamba ile hatua ambao watakwenda kufanya zilete matunda bora kwenye raia, ili kwamba watu wakuwe na amani na usalama yenye kudumu. Bila hivyo kabisa watu wanabaki kama vile mayatima. Utasema kwamba labda wa viongozi wamelala, wapo kwamba waingilie kazi wala hilo, hiyo atusaidie kwa kumartelezo rezo ambayo inaendelea kutusumbua.
Wakati hayo yakijiri, mratibu huyo wa machozi ya raia mjini Uvira ameongeza kuwa raia wamepoteza vizaa vingi katika purukushani hiyo, kama alivyorejea mara tena.
Nafikiri ya kwamba wakati tukio imetokea ilikuwa ndani ya soko ambapo watu wote walikuwa ndani ya kazi, wako wanafanya shughuli zao kama za kawaida na gisi ipasavyo. Nawaza wahalifu ambayo wamefanya hiyo tukio ndani ya soko walikuwa na masibi ambayo wameifuatilia kwa kuimalizia maisha, na inawaza kwamba walipiga wawili na mmoja yeye akafa wakati walipompeleka hospitalini, na wakati maumivu ilikuwa mingi sana akapoteza maisha, na mwingine yeye alibaki mzima na maumivu sana, mtoto wa miaka 13. Ila intervention ilikuja nyuma, wale wa rugaruga tayari washa tayari kupotea na hawako destination c'est-à-dire inconnue. Ndio gisi tukio ilitokea vile, na iliweka watu katika hali ya panike, wamoja walipoteza biashara vyao, wengine walala suskozi kubwa sana parce que au moins wakati walikia faire intervention kukakuwa sa vile petit échange de balles pour que wale banani nao waangalie gisi wata déguerpir. Ndio matokeo ambayo imetokea hapo kata la Rugenge mkomini ya Kavimvira. Najua kama hali ya vile kishalia kuko wenyewe wanapoteza na huko wenyewe wanaprofite mule des autres vile na kuiba tu sasa ya vile, huko wengine wanaabandonner biashara, huko mmoja ambao walipoteza na wengine wakaibiwa na wengine kwa abandonner tu sasa vitu kama na vile. Donc ma circonstance vile kosikanaki parce que mwe ile ngrike kisheria hakuna mwanapendaka aizogelee, ndio vile tu. Mais incidence iko mingi sana parce que mwe batu wanaishi sous forme comme si inakuwa champ de bataille mu milieu nyiko purement peuplé na ile ma assassinat ciblé zenye zinafanya sasa vile kutokupungua katika mji wa Uvira.
Kule Kikonde katika tarafa la Fizi ni kwamba mtoto mmoja mchanga wa siku moja tu ya kuzaliwa ameokotwa ndani ya choo usiku wa kuamkia siku ya tatu ya wiki tunayo pa Kikonde, sekta ya Nganja, tarafani Fizi, kisha mwanamke mmoja kujifungua na kuacha na mtupilia mtoto huyo ndani ya tundu ya choo, ambako sasa uongozi wa kijiji hicho umesema kulaani vikali kitendo hicho na kuomba serikali itende kazi yake dhidi ya mwanamke huyo. Mkuu wa kijiji cha Kikonde Bwana Ndombe Chochi Masudi ameanza kwanza kutoa picha halisi ya hali ilivyokuwa, huku akiomba kwa wakina mama kuachana na tabia kama na hizo.
Hawa ilikuwa jana usiku wa saa 10 kuendelea kama saa 11 hivi. Ilikuwa nani dada moja alizaa mtoto akaenda kumtumbukiza ndani ya choo. Sasa baba ya mtoto ya huyo dada alikuwa amelala, kuamka kwenda asubuhi ajisaidie kwenye choo akakuta mtoto analia ndani ya choo, ndo akapeleka habari kwa wakuu viongozi kama vile serikali wa jeshi ku localité, kwa chef de village, kula polisi, ndio tukashughulikia. Kwa hiyo tukaponya ule mtoto tukamtosha ndani ya ile choo, wakampeleka hadi hospitali. Hivi mtoto anapata tunzo kule kwa hospitali. Ni mkaaji wa hapa Kikonde, lakini mpaka hivi hajazungumza neno, lakini la polisi wangali wanamhoji. Je, vile kama viongozi, ile swala alikufurahisha na alikupendeza. Kwa hiyo tunashauria au tunasema watu au akina dada au akina mama wasiendelee na vitendo kama na vile, havistahili kabisa. Hiyo ni kweli, sio picha nzuri kabisa. Ndio maana tunasisitiza watu wasiendelee na vitendo kama na vile. Kwa hiyo sheria zitumike tu.
Katika mji wa Baraka ni kwamba baadhi ya wachuuzi wa vifaa vya masomo katika mji wa Baraka wamesema sababu zinazopelekea kwa wao kutokufanya biashara ya sare za masomo ama uniforme kama kawaida miaka iliyopita.
Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV imetembelea baadhi ya wachuhuzi hao Jumatano hii. Wamesema kuwa sababu za kuto kuonekana kwa sare za masomo ama uniforme ni ukosefu wa uchumi kuwa mdogo na vita inayoikabili nchi ya DRC mashariki mwake, hususan katika mji wa Bukavu ambako walikuwa wakichukulia nguo hizo za uniform.
Shida ni uchumi, yani ni kusema mahali kwetu tunakuwa tumerangulia hiyo biashara ama Bukavu ndio tuseme ni fasi kwenye pour le moment sai inaonekana shida ya vita, baadaye tunakia jikuta mahali kwengine kutuenda tuende kutafuta hivyo biashara ya kama vile ma uniform, tunajikuta binakuwa vigumu sana, lakini basi wazazi tutafanya, tutapiganisha kunengo yetu yenye tutaweza kupata hiyo kidogo yenye tutakuwa tumefikisha, na bei tutakuwa tunawatilia, watakuwa wanatukubalia vile, sababu vitu vyote viko shida sana kwetu, na wakati watakuwa wanafungua tutashipiganisha na tutaleta hiyo kidogo tutakuwa tuko nayo ile kwa kuonesha kama masomo itafunguka.
Na unakutana kwenye njia zinafungiwa ba kutosha mauniforme Bukavu njo zifike hapa, hakuna njia, njia zinafungwa ha? Batu banatafuta mweuti ya kuleta mauniforme banakosa tikiko mingi kusema tupite mu mapeiza bengine batu binatushinda. Ndio maana nakutana mwenye aliingiza budogo wala alikutanana na bule budogo nyumbani ndio mwenye kuabuzisha, lakini hakuna njia, njia zinafungwa, hakuna kisi ya kuingiza vitu. Ndio shida ya kukosa kwa uniform wala vingine vitu yoyote. Wazazi tu bavumilie tu na bauze kisi banaona tu, bauze tu vile tu, hakuna kisi ya kufanya, bauze tu kwa juu uniform haitakuwa mingi, kwa juu batu ya kuleta uniform balikosa manjia kutoka Bukavu, ndio bauze kisi ba zinaonekana tu, na ndio vile bauze tu vile, kwa juu uniform hazionekane. Na pashwe pande bei kwa juu haionekane, na kwenye natoka njia zinafungwa, shida ya kupanda kwa uniform na kukosekana.
Tulituma vitu tangu mwezi wa 7 Malekenza, mpaka leo mwezi wa 8 Malekenza hatuyaipata juu ya usumbufu wa barabara wa njia, na mpaka hivi tunge tunabisubiri dewe tutuma mwezi wa 7 tangia leo njo tunge tunaipata. Wazazi wakuwe na kitumaini uniform zitakuwa, yani tangia leo tunaanza zipakua, lakini bei itakuwa bei nguvu kabisa. Kwa hali tulikuwa tunalipa mizigo, leo tunaanza lipa par kilo, $1 par kilo, yani transport inaongezeka, bei zinapanda, lakini wategemee uniforme ziko, lakini bei ndio itakuwa nguvu sana. Hiyo usumbufu ya barabara ndio sababu zaidi ndio inatuma juu vitu havifike mbio. Wazazi tu waje kwa wingi, uniform zinakuwa, lakini waiwe iko bei, wasizanile bei ya mwaka jana ndio itakuwa huu mwaka. Huu mwaka kabisa bei iko nguvu sana, lakini waje ziko zilishaanza kuwa na zilishaanza fika, tunaanza pakula tangia mpaka leo na hadi taendelee. Naomba kwa wazazi wote, tunajua hapa Baraka kuna uniform mbalimbali, kuna bleu ciel, kuna bleu bike, kuna bleu mare, na ile masomo yote hapa kwa mwana beke kwa misi hapa karibu na nyumba ya Nemi, utakuta kila uniform yote ya kila shule iko pale.
Tumalizie tu na jiji hilo la Baraka ni kwamba nashukuru vijana waliojiunga katika makundi ya wazalendo ili kupigania udongo wa nchi yetu ya DRC. Ndivyo amesema direkta makamu wa ofisi ya gavana wa jimbo hili la Kivu Kusini wiki iliyopita. Akizungumza na vyombo vya habari mjini Baraka, Mheshimiwa Labani Msambia ameomba vijana kusimama ili kupambania nchi ya DRC ambayo inakabiliwa na hali ya vita hususan ni mashariki mwake. Tumsikilize direkta huyo akizungumza yafuatayo.
Wa vijana nimewaambia wasimame, wakamate conscience. Kwanza tulishukuru wazalendo, vijana wazalendo ambao walipiganisha juu ya kubloquer ennemi pale Katogota. Unajua kama haingekuwa wa vijana wetu kama huko tulikimbia, lakini walisimama wakapiganisha, wakafunga ukuta pale, na mpaka sasa hivi tuko na kale ka amani kidogo kwa pale. Na vijana wengine wasimame, wakuwe imara, hii nchi ni yetu, na vita ambao wanatupiganisha hapa ni juu ya banyanganyi budongo. Sasa kama sisi vijana tusimami, na tunaomba vijana wengine hivyo wakuwe na ile souci ya IPI, tuungane mkono mkononi, kuwe na unité, tupende nchi na tuache kupoteza muda wa mambo isiyokuwa na maana kwa réseaux sociaux. Kazi ya kijana haiko tu ya kuandika ma WhatsApp, kutukanana, kufanya nini, hapana. Ni pia pana mawazo ya maendeleo, tukiungana mkono mkononi ili Fizi Baraka yetu province tupate kuendelea. Wanawake wa vile ya Baraka na tarafa ya Fizi, projet mbili au tatu kubwa yenye niko peni tumike nao na nimeshaanza. Mwanamke hapashi kubakilia tu.
Tu kunyumba kulala pana, ni lazima kuokipe. Hasa wadada zangu au wa binti, tunapasha jifunza makazi mbalimbali. Nimeshaanza imoja pale Lweba pia tulipana pesa, walisema wao kuna projet kutengeneza masabuni, tuliwapatia hiyo mradi, tuliwapatia hiyo pesa, wameshaanza deja. Tunataka pana pale Kazimia, tutapatia wengine fasi mbalimbali. Pia projet nyingine ni coupe couture, tutaleta mamashine za kushona pale ku bureau Fondation Dal, tainstalle pale mamashine za kushona na kutakuja mtaalamu ambaye ataanza fundisha mama kushona. Unashona, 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 wanakufundisha, unapata brevet yako pale, unapewa mashini ya bure, unaenda kufundisha wengine. Ni hivyo polepole pole, na kazi pia ya kilimo, kilimo ya kutosha. Kuna wale ambao wanapenda kulima na mikono, vifaa viko, na kutakuwa parti nyingine ya kulima na mashine, hiyo yote itafanya pamoja. Tunapenda kila mtu akuokipe na tujasiri kama wamama wetu wako wanafanya kazi, wanahusika pia maendeleo ya tarafa yetu.
Msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, ni hapo ndipo natamatisha taarifa zetu za habari za siku ya leo. Mimi ni Omari Makelele Ozil.